Mawe.
Kama ilivyo ada, mapinduzi ya ngumi yanaendelea. Tumetangaza fight ya mwezi wa 12 ambayo tumesema usiku wa machampion, usiku wa mabingwa, lakini ni boxing on Boxing Day ya tarehe 26. Lakini tukasema sasa tuingie kuangalia na ndani pakoje. Tumejipanga kuleta mabadiliko katika mchezo wa ngumi na sisi tunakwenda nazo. Kuna kundi ambalo kwa namna moja au nyingine ni kama kidogo tulikuwa katika hizi fight ambazo zimetangazwa chache ziko hewani, ni kama ziangalie, tukasema kwa nini tusiandae Dar es Salaam Derby. Sasa tumeandaa mechi za mchezo wa ngumi ambazo hizi tunaita ni Dar es Salaam Derby zenye upinzani kati ya mabondia na mabondia, na tunaamini zitaamsha ari. Na tunatarajia mpambano huu au mapambano haya yatafanyika siku ya tarehe 28 mwezi wa 11. Tulikuwa tumepata ukumbi, lakini tumepata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo ningependa kusema tu kwamba ukumbi wa sehemu ambayo itafanyika hili pambano tutawatajia hivi punde, kutokana na baadhi ya maoni tunataka tuone tunafanyaje kazi ili kusudi ladha ya mchezo wa ngumi iweze kuwafikia mashabiki wote. Kama ujuavyo, event ya kwanza tumefanya Mlimani City na event ya pili tumeiweka Next Door Arena Masaki. Sasa hii event ya mwezi wa 11 tumepata maoni ambayo haya maoni tumeona tupate muda tuyatafakari kabla ya kuwatangazia kwamba itafanyika wapi, lakini ni tarehe 28 mwezi wa 11. Na kwa nini tumeita Dar es Salaam Derby? Kwa sababu kuna mechi ambazo zina upinzani mkubwa. Mfano, mechi mojawapo ni kati ya Ramadhani Shauri na Saleh Mkalekwa. Mechi nyingine itakuwa ni kati ya Shadrack Idnas na Vincent Mbilinyi. Mechi nyingine itakuwepo ni Jafet Kaseba na Imani Mapambano. Mechi nyingine itakuwepo ni kati ya bondia anaitwa nani huyu? Francis Miyeyusho. Mazungumzo yanaendelea na tuna imani atacheza na Habibu Pengo. Lakini pia tunayo
Kwa jina.